Basi sasa hivi askari wako katika level ya juu sana uaminifu. Unajua katika sekta ambazo watu wanasikiaga malalamiko mbalimbali yanayohusu masuala ya rushwa pamoja na huko katika polisi.
Ndiyo. Mm. Mm.
Lakini hapo polisi wa Katoro bana, kama ni uaminifu basi ni zaidi ya jeshi ile la Israeli lililokuwa chini ya Mfalme Daudi.
Wana hela bana wale, hawana shida na hizo milioni mia ngapi zako, wana hela.
Askari.
Wana hela.
Hivi askari wa Katoro wana mishahara tofauti na wa mikoa zingine.
Wana hela bana, kule kuna mambo mengi yanaendelea.
Au na wenyewe askari na wenyewe wanachimba madini.
Inaweza kuwa si side B hustling.
Kwa kakamata kilo 4 pale pap.
Yani ndio wakaifikisha mahali husika. Naomba tuelekee na hii hapa. Hali ya sintofahamu basi.
Kwa hiyo walikamata mzigo.
Lepepe basi. Hapo utaanza kunifanya na mimi nianze kuiona hiyo hela kwamba ni kweli.
Hivi Mheshimiwa Waziri hajazungumza hata kwa namna yote wamewapa hata zawadi kama motisha.
Sitaki. Yani unajuaje labda wamekamata nyingi?
Unajua
Yani hii ni ya kawaida.
Kamila, unajua hapa aongelewi mwizi wa kuku.
Kwamba
Unajua sio mwizi wa kuku.
naomba tuendelee na taarifa nyingine Lepepe.
Unajua sio mwizi wa kuku wala mwizi wa vitumbua.
Sitaki mimi kuingia katika mfumo wako. Sikiliza.
Unaonaga wale askari wanafanyaga doria kukamata labda madada poa.
Wale nao wanafaidikaga?
Anasema unaonaga
Wale wanafaidika na nini?
wale kazi yao si kupunguza na nini tabia hizo za dada poa.
Nini? Ehe, wale wanafaidika nini?
Wale wakiwakamata si ndio tunao wanakamata madereka anaenda kwa nani kuwatetea.
Wanakamataga? Ehe. Wanafaidika na nini? Naomba tuendelee.
The Bantu, The Bantu.